Haya, kusanya hizo kongolo zako ndani.
Ina maana Kevi, sasa hivi tunahesabiana humu ndani kuhusu kutoka.
Angel, nimekwambia leo hakuna kutoka. Kauli yangu ni sheria, rudi ndani.
Kevi, siwezi kurudi ndani.
Why me? Why me? Ah, why me?
Kama jini eh?
Da, umenistua mzee.
Sasa mbona kama vile unaenda kinyume na makubaliano?
Oya babu. Unajua mimi jana nilisahau kukueleza. Ah, kukwambia. Sema kweli mwanangu, nimechoka za tabia zako. Babu, kila siku mademu, kila siku mademu. Babu umezidi masifa mwanangu.
Sasa hapo mwanangu ndo naingiza mademu. Ningekuwa naingiza mabwana.
Sasa kama una jeuri ya kuleta mademu, kapeleke loji babu. Peleka loji mwanangu, nimechoka kila everyday unaleta mademu hapa.
Loji. Loji si mipango ya hela hiyo.
Ah, ulijua kumbe mipango ya nini?
Sababu wangu wakawa unanyanyapaa tu.
Haya, na kunyanyapaa.
Eh, hapo wewe unanyanyapaa ni mwanangu, kisa nini kigeto chako hiki hapo iko kimchoro mchoro wa kopa nini kwenye geti unaanza kunikataa.
Mama mdogo. Kwa kweli mimi nimechoka maisha ya huku mama. Mambo anaonifanyia Kevi. Mimi namuuliza tu kuhusu malaya wake ananipiga. Hapana mama, yani Kevi mama amebadilika sana, amekuwa ni malaya. Alafu mimi kila nikimuuliza anachukua jukumu la kunipiga. Hapana mama mdogo, mimi nimechoka.
Babu, mimi kusema kweli nimekataa, nimekuchoka mwanangu. Kila siku mademu, kila siku mademu. Kama una sifa hizo mwanangu, onyesha jeuri ya pesa, peleke loji 5,000 5,000. Yaani unaonyesha kwamba mwanangu una jeuri kweli kuingiza mademu na una uwezo. Eh.
Kameenda. Wewe. Hayo sio maisha mwanangu, haya hapa. Sasa hapo mwanangu unajua kabisa mimi na mazingira alafu unaondoka. Au ndo unaninyanyapaa kisa nini namna gani vipi uongo? Hakuna mtu mkwe. Kama kuna mtu fungua wewe. Ah. Shachoma hapa. Hamna mtu. Hapa ndo mwisho wa siku miadi na kufa naanza kumpiga Bakari Nondo. Kapteni wa Yanga. Sema geto lako lenyewe baya hata sijalipenda, shida tu hizi hapa hizi.
Kevi, ina maana hakutosheka kwa mara moja tu? Unaamua kunifanya mimi kama ngoma, si ndio? Kevi, ina maana unarudia tena yote hayo unaonifanyia. Ipo siku utakuja kulipia Kevi.
Choka na mambo yako, siwezi tena.
Usiniangalie hivyo mwenzio, naona aibu.
Haya, vipi? Maana na muda unaendelea kwenda tu.
Hapo sijui niseme fresh, sijui niseme ovyo. Kwa sababu mtu mwenyewe nilomtegemea pale anipe geto lake, yeye naye kazingua. Yaani kiufupi mimi mwenzako sina geto. Mageto waga natumia kudundia.
Hiyo unachekesha wewe. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Hapo mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba kwa kuwa wewe hapo umebanwa na mimi hapa nimebanwa, isitoshe hapa tuko kwenye kaukuta, hatuoni mtu. Kwa hiyo wewe fanya kama vile unaokota hela, alafu mimi napiga chapu.
Hivi una akili kweli wewe? Au umechanganyikiwa? Kwa hiyo nakwambia yani wewe mwanaume mzima ni unakosa 5,000 tu ya kwenda pale, yani short time masaa mawili kweli?
5,000. 5,000.
5,000.
Si chips ya hiyo sahani mbili.
Mbona una akili wewe? Sasa unafanyaje hapo? Maana naona ni kama unaendelea mimi tu kunipotezea muda, nimechoka.
Sio ovyo, ndio maana nimekwambia wewe fanya kama unaokota hela, mimi napiga chapu, afu kitu ambacho ukijui. Sinaga mambo mengi. Sekunde hizo mbili.
Hivyo umechanganyikiwa. Sikia, usinipotezee muda wangu. Naona yaani toka muda tu unanizurulisha tu. Alafu hamna chochote kile. Mimi naondoka zangu.
Unaondoka? Wewe. Wewe. Usifanye basi, rudi, naenda pale kwa mwanangu Chimbinga. Ye Chimbinga anaga hata mambo mengi, hata nisipofua mashuka yake mwenzake analizika. Yaani yule tukienda pale tunachafua chafua ovyo ovyo. Anaenda. Wewe. Kwa Chimbinga mimi yule hata nikivunja mlango asumbui. Alafu kama ulikuwa hujui mimi hapa mimi ndo mwanzilishi wa staili zote za kufanya.
Mia. Mia. Mia.
Kumbe baba.
Malizia kufikia, usiudanganye umma. Hivi mimi weusi huu nilionao, eh? Wewe mweupe. Ukawe kweli mtoto wangu sitakuwa nimepigwa. Mtu mwenyewe mfupi, nywele kipilipili. Kwetu hakuna ukoo huo sisi, hatuna jamii hiyo.
Baba, lakini maneno gani hayo unaniongelesha?
Afu ile neno baba, ile neno baba ile. Mimi linaniuma kwenye roho. Nilishakwambia unapoita baba malizia wa kufikia. Eh? Hii kauli sitaki nije kuisikia tena.
Lakini baba.
Lakini nini? Huku ulikuwa unaelekea wapi?
Naenda dukani, lakini wewe si ndio umenipa hela mwenyewe. Umenipa 10,000, umeniambia niende dukani nikanunue vitu nije nipike.
Bas. Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Mimi najua ugonjwa wako mimi naujua. Eh? Shika hii.
Hebu subiri basi.
Kwani unataka kulia nini?
Sikiliza sasa. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Angel, huwezi kuondoka kwa namna hii. Unaondoka unaenda wapi?
Siwezi kuondoka kwa namna hii. Kwa hiyo mimi ni ngoma yako tu ndani, si ndio?
Angel, haya mambo yanakaa yanazungumzika. Basi tukae tuzungumze tuyamalize.
Nisikilize Kevin. Sina mazungumzo tena na wewe. Nimechoka. Naondoka.
Angel, subiri, subiri kwa
Kevin!
Why me? Why me? Ah, why?
Shika basi mpaka watu watuone hapa, mimi nakupa hela.
Baba, si ushanipa hela nyumbani wewe?
Kwanza nimekwambia usinite baba, malizia wakufikia. Alafu ile nilokupa kule, ile ya vitu vya nyumbani, hii ya kwako. Shika. Shika hii. Umenielewa vizuri eh? Hii ni ya kwako wewe. Ile ya nyumbani waachie kule, wanunulie vitu wapelekee nyumbani. Sawa sawa. Na usimwambie mtu. Nenda.
Sawa baba.
Oho. Unapoita hilo neno mimi unanichoma moyo wangu. Yaani naungua. Kuniita baba. Yaani malizia wakufikia. Sijui umenielewa vizuri? Nenda. Hapa imeisha. Yaani wauni wanasema usitie neno.
Why me? Why me?
Yaani hili ndo zali langu leo. Yaani leo kila kitu namaliza. Yaani jana kale 10,000, juzi kale 10,000. Nampela, oh baba, mimi babako mimi nimekuzaa. Yaani leo kila kitu namaliza biashara. Mama yake mgonjwa ndani. Anakula bure ndani, analala bure. Mimi nifanyeje?
We nani?
Wewe nani vipi bwana? Hebu tulia kwanza.
Yaani wewe si baba jamani, mpaka chooni unanifuata.
Wewe baba, mimi baba yako mzazi?
Hata kama sio babangu mzazi, ila nakuheshimu. Yaani umeona nje ufaidiki unakuja kunifuata hadi chooni.
Kwani mimi sikuheshimu mwanangu? Mimi mwenyewe nakuheshimu, ila mimi sio baba yako mzazi. Na unajua kabisa mama yako ndani anaumwa. Mimi nifanyeje?
Sikiliza wewe mzee. Yaani hapa ninachokuambia namwambia mama.
Mama yako mwambie nahusu nini sasa wewe mama yako?
Au unabisha? Unabisha niuite. Ma!
Kelele zote za nini hizo?
Unasikia? Nimwambie.
Nyamaza.
Angel, huwezi kuondoka kwa namna hii. Unaondoka unaenda wapi?
Siwezi kuondoka kwa namna hii. Kwa hiyo mimi ni ngoma yako tu ndani, si ndio?
Angel, haya mambo yanakaa yanazungumzika. Basi tukae tuzungumze tuyamalize.
Nisikilize Kevin. Sina mazungumzo tena na wewe.
Ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau.
Nimechoka. Naondoka.
Angel, subiri, subiri kwa
Shida nini huku matatizo? Oh, kazini, nyumbani.
Oh.